Kutokana na sensa ya mwaka ya watu na makazi ya mwaka 2022, Halmashauri ya Mji Korogwe ilikuwa na watu wapatao 86,551. Zaidi ya wakazi wapatao 70,971 sawa na asilimia 82 ya wakazi wote katika mji wa Korogwe wanapata huduma ya maji kwa mgao. Awali, mamlaka ilikuwa na uwezo wa kuzalisha maji ulikuwa wastani wa lita 1,385,000 kwa siku kutoka vyanzo vya mto Mbeza, chujio la Mtonga ambao chanzo chake ni mto Pangani, kisima cha Kilole, kisima cha Odi Korogwe, kisima cha Kwasemagube, kisima cha Mbeza Mawe, kisima cha kwa Kombo na kisima cha kwa Meta ambayo ni sawa na asilimia 32 ya mahitaji halisi ya maji ya lita 6,289,000 kwa siku. Taarifa ya utekelezaji wa miradi. Katika kuhakikisha kuwa huduma ya maji katika mji wa Korogwe inaimarika, serikali imetekeleza ujenzi wa miradi ya maji ifuatayo. Mradi wa kwanza, ujenzi wa kidakio cha maji cha Mashindei na ulazaji wa bomba toka kwenye chanzo cha Mashindei hadi kwa Mkole umbali wa kilomita 12.56 na kulaza bomba za kusambazia maji mjini umbali wa kilomita 24.9, kazi ambayo imekamilika kwa asilimia 87 mpaka sasa, na huku chanzo kikiwa na uwezo wa kuzalisha lita 1,320,000 kwa siku. Maji yameunganishwa kwenye mtandao wa zamani kwa jumla ya Tanzania shilingi bilioni 1,653,038,414.42.